Kushirikiana na serikali katika kuhakikisha kwanza kuwahimiza watoto wao waende shuleni, maana saa nyingine hali ya hewa unaweza kukuta mtoto anaona uvivu labda wakati wa mvua, wakati wa baridi, lakini mzazi akisimama kidete katika kuhakikisha mtoto anahudhuria inakuwa inaleta mafanikio zaidi. Lakini kubwa zaidi, mzazi anapofuatilia maendeleo ya wanafunzi, sio tu mtoto akwambie anaenda shule. Ni vizuri wazazi mkajenga utamaduni wa kuwa mnakagua madaftari ya watoto wenu, kwa sababu inawezekana ameenda shuleni lakini mwalimu hakuingia darasani. Kwa hiyo lazima tutengeneze mekanizmu ya kuwajibishana katika ngazi zote. Mzazi pia ana nafasi ya kuhoji kwenye shule kwamba mtoto wangu anakuja shule lakini nikiangalia madaftari hamna chochote anachoandika, kulikoni? Hii itatusaidia, na kama labda kunakuwa hakuna majibu ya kuridhisha kwenye ngazi ya shule, ndio maana tuna viongozi. Taarifa hiyo ifike ili tuweze kufuatilia zaidi. Kwa hiyo niwashukuru na kuwapongeza sana wazazi, mlihakikisha watoto wenu sambamba na utoaji wa elimu bure, lakini na nyie mna jukumu la kuwanunulia watoto wenu sare za shule, viandikia, kwa wale ambao wanasoma shule za kutwa, kuhakikisha kwamba mtoto akae na njaa shuleni, mnawapa chochote cha kwenda kula shuleni. Lakini kama kuna nauli, yote haya majukumu mmeyafanya, na leo hii tuko hapa kuwapongeza watoto wenu kwa kufanya vizuri. Hongereni sana wazazi. Nadhani ningefungua nyoyo zenu, yani mnafurahi isiyopimika. Ninaamini hivyo. Hongereni sana. Lakini pia kwa upande wa wanafunzi, hata serikali ikijenga magorofa, hata serikali ikipeleka maroli ya vitabu shuleni, kama wanafunzi wasipoamua kujituma, yote hayo yatakuwa ni bure. Wanafunzi pia niwakumbushe wajibu wenu wa kusoma kwa bidii na kujituma shuleni. Lakini pia niwakumbushe wanafunzi wajibu wenu wa kudumisha nidhamu, na hasa katika dunia hii ya utandawazi. Wakati mwingine wanafunzi mnakuwa mnajiingiza katika mambo ambayo hayana tija, na mnakuwa sana mnatumia muda wenu mwingi katika mitandao ya kijamii na kuandika mambo ambayo hayana maana yoyote. Naomba tujue kwamba huwezi ukatumikia mabwana wawili kwa wakati mmoja. Unapokuwa mwanafunzi, kazi yako ni kusoma. Soma kwa bidii, achana na haya mambo mengine utayakuta tu. Mi tangu nimemaliza shule, sasa hivi nikihesabu nimemaliza kidato cha 4 mwaka 82. Wengine wengi hapa mlikuwa hata hamjazaliwa. Sasa angalia nina miaka mingapi ambayo nikitaka hata kwenye Facebook, lakini pia siwezi kushinda huko kwa sababu nina kazi ya kufanya. Ukitaka kufanikiwa kwenye maisha, tumia muda wako kufanya kazi zenye tija. Kama ni mkulima utatumia muda wako kulima. Kama ni mfanyabiashara utatumia muda wako kuwaza biashara. Kama ni mjasiriamali tumia muda wako kuwaza ujasiriamali. Kwa hiyo tutumie hii mitandao katika njia ya kutujenga, sio kutubomoa. Hii mambo ya kuchati chati vitu ambavyo havina maana yoyote, wanafunzi tuyaache, tuzingatie masomo yetu. Lakini pia ningewasisitiza wanafunzi kudumisha uzalendo, na tulitoa haraka tukawakumbusha walimu, tuwakumbushe vijana wetu hata kuimba hizi nyimbo ambazo zinawajengea uzalendo. Hii Tanzania nchi yangu nakupenda, tazama ramani utaona nchi nzuri, na ninaamini walimu mnafanya hivyo. Kwa kweli ni muhimu sana kuwakumbusha vijana wetu kwamba nchi yetu imetoka wapi na inakwenda wapi.